Naam. Suala jingine linasema, je, inafaa kupokea pesa kutoka kwa mtu anayefanya kazi benki kutoka kwenye mshahara wake kwa ajili ya kusaidia katika ujenzi wa masjid? Kwani mimi nasaidia watu kujenga masjidi huko Afrika. Jawabu ni kwamba wenye ilmu wanasema kwamba misikiti haijengewi isipokuwa mali iliyokuwa halali kikamilifu, halali iliyokuwa safi, haina ndani yake haramu yoyote, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu sadaqatan min ghulul, Mwenyezi Mungu hapokei sadaka kutokana na mali iliyokuwa ya kubania katika ngawira. Kwa mfano, ngawira kabla haijagawiwa baina ya Waislamu, watu wakabania wakachukua bila ya kupewa, basi hata akitoa sadaka inakuwa sadaka yake haipokewi, na hilo ni kosa kubwa. Waman ghalla yati bima ghalla yawma alqiyama, na yule ambaye kabania mali ya umma, yani kabla hajapewa, basi atakuja na kile ambacho kakibania siku ya Kiyama, kwa maana atafedheheshwa nacho siku ya Kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema mtu huyu hakubaliwi sadaka yake kutokana na mali ile. Na misikiti vile vile wamesema maulama haijengewi isipokuwa mali iliyokuwa halali safi, na kwa ajili hiyo wanasema haifai kuchukua yani mali ya mtu ambaye anafanya kazi benki kutoka katika mshahara wake kwa ajili ya kujengea msikiti, ikiwa benki hiyo ni benki ya riba, kwa sababu si halali kufanya kazi katika benki ya riba, na kipato anachokipata mtu katika kazi hiyo vile vile kinakuwa ni haramu, kwa sababu kinachochumwa kwa kazi ya haramu vile vile huwa ni haramu. Kwa ajili hiyo haifai kupokea msaada wa kujenga msikiti au mchango wa kujenga msikiti kutokana na mshahara wa mwenye kufanya kazi benki. Wallahu a'lam.